Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilosa oye! Niwapongeze viongozi wa kata nzima, viongozi wa serikali, lakini pia viongozi wa vyama mbalimbali. Mmejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kunipokea mtoto wenu ambaye nimekuja leo hii kujumuika na vijana wenzangu wa kata hii ya Ihanu. Lakini niseme machache. Swala la michezo ni swala ambalo sisi kama vijana linatujengea afya, lakini si kwa vijana tu, hata kwa watu wazima. Swala la michezo ni swala ambalo ni lazima tulitilie mikazo, kwa sababu michezo ni ajira, michezo inaunganisha undugu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa nimeona ni vema nikajumuika nanyi katika swala hili la michezo ili tuweze kuendeleza michezo katika kata yetu ya Ihanu. Kilosa oye! Ihanu safi! Ndugu zanguni, tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2024 ni siku maalum kwa ajili ya kuwapeleka madarakani viongozi watakaotuongoza kwa kipindi cha muda wa miaka 5. Vijana, tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye swala zima la kushiriki kwenye mambo ya uchaguzi. Na mwisho wa siku sisi wenyewe tumekuwa namba moja kwenye swala la kuwalaumu wale ambao tumewapeleka madarakani. Ni wajibu wetu sasa kuona imefika wakati vijana kushiriki kikamilifu kwenye swala la uchaguzi, kuwaweka viongozi watakaotuongoza kwa kipindi cha miaka 5, watakaosikiliza shida zetu, watakaotatua matatizo yetu, lakini watakaoleta maendeleo katika kata yetu ya Ihanu. Tunataka kuona kata yetu ya Ihanu ikisonga mbele katika kila sekta. Ndugu zanguni, niwaambieni tu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kufanya kazi kubwa. Ameendelea kutekeleza miradi mbalimbali, lakini pia nina imani kubwa hata kijiji chetu cha Kilosa, miradi ambayo bado haijatekelezwa, miradi ambayo bado ipo kwenye mfumo, Daktari Samia Suluhu Hassan ataitekeleza kwa kishindo. Kwa maana hiyo tukubali ya kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni uchaguzi utakaotupelekea sisi 2025 kuwapata viongozi bora watakaotuongoza tena kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutengeneza mazingira sahihi ya kuwachagua viongozi bora katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa ili tuweze kutengeneza mazingira ya kuja kuwapata viongozi bora watakaotuvusha katika kipindi kingine cha uchaguzi wa serikali kuu mwaka 2025. Ihanu oye! Kilosa safi!
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713 322 737 au 0762 085 152.